Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bi Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1966 na mwaka 1972. Samia Suluhu Hassan alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chawaka iliyopo kisiwani Unguja na baadaye alihama shule ya msingi Ziwani iliyopo kisiwani Pemba, kabla ya kurejea kisiwani Unguja na kumaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mahonda. Elimu ya upili ama sekondari alipata kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976. Samia Suluhu Hassan alisoma shule mbili tofauti, ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Ng'ambo iliyopo visiwani Zanzibar Unguja kati ya mwaka 1975 na 1975 kabla ya kuhama sekondari ya Lumumba iliyopo kisiwa cha Unguja mnamo mwaka 1976 ambapo alihitimu kidato cha nne. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar mnamo mwaka 1978 ambapo alifunga pingu za maisha na Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo wawili hao walijaliwa watoto wanne. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji wa gazeti la serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka ngazi ya kuwa afisa wa mipango wa serikali kati ya mwaka 1987 na 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa akijiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali ikiwemo ya cheti ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi ya Mzumbe Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhudumu serikalini tangu amalize masomo yake ya sekondari akiwa na miaka 16, alipata kufanya kazi na mashirika ya kimataifa, ambapo kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa wa chakula, ambapo alihudumu kwa nafasi ya afisa mradi. Mbali na kufanya kazi serikalini na katika shirika la Umoja wa Mataifa, Samia alipata kufanya kazi na taasisi zilizo za kiserikali kwa miaka karibu 10, akijikita zaidi katika harakati za usawa wa kijinsia. Bi Samia alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipokuwa kwenye Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mjumbe maalum. Kuingia kwake kwenye siasa kuliifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto, uteuzi uliofanywa na rais wa kipindi hicho Amani Abeid Karume. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum wa kuteuliwa upya kama waziri, wakati huo akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko Zanzibar. Nyota ya Samia ilivuka mipaka, kwani muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 alichomoza kwenye baraza la mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa rais Mohamed Gharib Bilal. Machi mwaka 2014 Tanzania iliingia kwenye vuguvugu la kubadili katiba yake, ambapo huko nyota ya Samia ilichomoza tena baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Bi Hassan alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdalla Amor ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24.
Tanzania ilikuwa inaelekea kutengeneza katiba mpya baada ya kukamilika kwa kazi ya kukusanya maoni ya wananchi kupitia tume ya Jaji Warioba, na Mama Samia Suluhu alikuwa amepewa jukumu la kuongoza mchakato huo kupitia Bunge la Katiba. Muundo wa bunge hilo ulitaka viongozi wake wa juu watoke katika pande mbili za muungano, na kwa vile mwenyekiti wa bunge hilo alikuwa ni hayati Samuel Sitta kutoka Tanzania Bara, nafasi ya makamu mwenyekiti iliangukia kwa Mzanzibari Samia. Hata hivyo, wengi hawakutarajia kwamba angetangazwa na aliyekuwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 John Magufuli kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi huo. Ingawa wakati huo tayari alikuwa na uzoefu wa uwaziri kwa takriban miaka 15 kujumlisha na uzoefu wake huo katika bunge la katiba, si watu wengi walimuona yeye kama mmoja wa watu walioweza kupewa wadhifa huo. Wakati CCM iliposhinda katika uchaguzi mkuu mwaka 2015, unatajwa kuwa mgumu kuliko yote kwa chama hicho tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini. Samia aliweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo tangu kuanzishwa kwa taifa la Tanzania. Siri ya mafanikio ya Samia. Sifa moja kubwa ambayo watu waliwahi kufanya naye kazi wanaisema ni ambayo si watu wengi wa nje wanaifahamu ni uwezo wake mkubwa wa kiuongozi.
Lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri.
Katika mojawapo ya matukio ya kutisha kwenye historia ya Tanzania, Lissu alishambuliwa na risasi na watu wasiojulikana Septemba mwaka 2017 akiwa jijini Dodoma alipokuwa akihudhuria vikao vya bunge. Samia alikuwa ndio kiongozi wa juu wa kwanza wa serikali na pekee kwenda kumuona mwanasiasa huyo mashuhuri. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli, wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake ili akaipeperushe tena bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu mwaka huo, kwa mara nyingine alimpendekeza Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza wake, ambapo ushindi wa chama chake uliilinda historia ya Mama Samia.
Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Samia. Safari yangu katika siasa imekuwa njia ndefu na yenye tija. Si rahisi kuwajibikia familia yako wakati huo huo ukiendelea na maisha ya siasa, elimu na majukumu mengine ya kikazi, alisema Bi Samia. Amekuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Magufuli, ambapo anakwenda kushika nafasi hiyo ya juu kabisa ya kiutawala na kuongoza baada ya kukidhi matakwa ya katiba ya Tanzania. Huyu ndiye Samia Suluhu mwenye ahiba ya ukimya kutoka kufanya kazi kama karani na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.